Oh my God! Wow!
Ah, ni aje?
Ah, poa sana.
Yes.
Huku ndiko mnauzanga manyama.
Huku ndo unapatanga nyama fresh kabisa.
Nyama fresh kabisa.
Eh.
Na kwa nini hii ni ya leo?
Hii nyama hata haijamaliza dakika 2.
Eh.
Imefika hata jamaa wa nduthi ndio ameenda saa hii mwenye ameleta hii nyama.
Aha.
Eh, amekuja ameenda.
Sasa nikuulize na hapa, mimi nataka hapa.
Eh.
Unaona hapa?
Hii nyama kiasi gani?
Hapo hivyo.
Unajua tunaanzanga kuuza huku tukipanda hivi juu tukia.
Si unajua ni customer choice, unajua lazima kwanza unikatie ya juu tukienda chini.
Najua baba, lakini lazima bana nikuelezee vizuri. Unaona kama ni nyama, nyama hatukatangi hivi, lazima ikuwe na mpangilio.
Alafu sasa tutaenda aje? Eh.
Sasa unaona customer, hii nyama kukata huku tunaharibu display.
Ah.
So tunaanzianga kama ni mbavu tunauza yote inaisha, ama kama ni hii mkono tunazimaliza huku tunaenda juu. Hatuandangi juu tukiteremka hivi.
Na mimi nikitaka hapo kwa kielo hapo. Mimi nataka hapo juu.
Hapa juu. Najua ni tricky sana. Hata kuna kwanga kanyama kengine hapa kanaitwa geshili smart sana.
Sawa, kilo moja ni pesa ngapi?
Kilo moja ni 500.
500.
Eh.
Na kilo 2?
Kilo 2 si ni ngiri moja.
Ah, sijui.
Nikuwekee kilo 2?
Ah, sio hivyo.
Eh.
Najua nafikiria mara mbili.
Mm.
Iko yenye nilinunua kilo 2, watoto wakapea umbwa.
Eh. Kwa nini?
Ah, si walikuwa wanasema ni ngumu.
Hapana, acha customer nikutafutie nyama smart. Kuna nyama inakuanga hapa soft sana. Hii nyama mkono na nigishiri inakuanga mzuri sana.
Ah.
Kwanza kama unataka adhaa itatoka vizuri sana kilo 2.
Sasa mimi nataka
Eh.
kwanza niwekee ya mbao.
Ya mbao.
Eh, uniwekee ya mbao kwanza. Unajua watoto saa zingine hawakulangi. Lazima kwanza uweke ya mbao ndio ni nini?
Ya mbao customer.
Eh, ni ya mbao. Ama ya mbao iko sawa.
Ya mbao itawezekana.
Ya mbao unajua sasa ni sio kilo 2, nilikuwa nataka ya mbao.
Kilo si kilo mbili.
Ya kilo 2 nilikuwa nataka kuona kama nini mnapimaga mingi.
Eh.
Sasa umeniambia unapimaga mingi. Sasa nilikuwa nataka ya mbao.
Kwani uko na watoto wangapi hivyo?
Watoto ni 10.
Ndio hiyo ya mbao.
Ni kamoja kamoja.
Eh.
Alafu sasa nikuulize uko na change ya thao?
Change, change, change.
Eh.
Tutoe nyama ya mbao.
Eh, change ya thao. Uko na change? Niko na thao.
Lakini siku nipima unanipima.
Ni thao, niko na thao. Kwa hiyo
Eh. Mimi sioni nikikuuzia juu ni kama tu change ulikuwa unataka boss.
hapana, mimi nilikuwa nataka nyama ya nusu. Sasa umeniambia nusu uanzangi chini, unaanzanga juu.
Mm. Eh, mimi nyama naanzanga kuuza chini, lakini ukiniambia juu huwezi pata nyama customer. Kama unataka kama nyama ya mbao, nyama ya mbao itatoka aje kwa dhao?
Sawa, nikatie ya 10.
Acha tu nisikuuzie customer.
Alafu sasa utaenda aje?
Acha tu juu change mimi sina. Hiyo change mimi sina. Suli uko na lipa na M-Pesa?
Ah, lipa na M-Pesa, sina pesa kwa simu, hata sinanga simu.
Haunanga simu?
Sinanga.
Uko na line nikusaidie na simu yangu uweke?
Hata line sinanga.
Mimi sioni leo nikikuuzia. Basi sioni nikikuuzia.
Sasa alafu tutaenda aje?
Kama ungekuwa unataka nyama ya dhao ningekupatia nyama smart, lakini nyama ya 10, nyama ya 10 na ya mbao itatoka aje? Kwani hii ni muturoa?
Sawa basi. Hata nilikuwa nataka change, ni venye nimeona hauna.
Hmm.
Kwani hujauza?
Hata sahii hakuna makastoma. Pesa yenye nimeuza niko na shilingi 15.
Sasa unaona ungeongezea ingine ikuje 35.
Yenye naweza ongeza ni shilingi moja, shilingi 16 ndo niko nayo kutoka asubuhi.
Sawa, ni change nilikuwa natafuta. Mimi nimetoka Ruai, nimepitia hii side.
Eh. Eh.
Sasa nikaona hapa mnaweza nipea change.
Sawa.
Sawa.
Angalia tu kwa jirani, kuna buchari zingine na huko mbele.
Oh, thank you so much.
Haya.